Huwa leo naanza pale tulipoishia. Ni wakati ambao darasa limechafukwa. Hii ilikuwa ni baada ya kuikuta simu ya Antoni kwenye begi la binti mgeni Olivia. Wanadarasa wote wanaanza kumshutumu Olivia kwamba yeye ndio kuhusika kwenye kifo cha Antoni. Katika episode ya pili tulimuona detective akiingia kwenye hili darasa akiwa anaifuatilia simu ya Antoni ambayo ameitrack. Simu hiyo ya Antoni walikuta kwenye begi la Olivia. Sasa wakati hayo yote yanatokea, Olivia akiwemo darasani. Ili anaingia klasi anashangaa wanafunzi wote wanamnyoshia mikono. Wanamwambia kwamba yeye ndio kuhusika na kifo cha Antoni kwa sababu ushahidi wa simu ya Antoni umekutwa kwenye begi lake. Hapo ndipo tulipoishia kwenye episode ya pili. Sasa leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya mzigo huu. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa ya mzigo unaoitwa Moment of Truth. Baada ya hapo sitokuwa na nyongeza tena ya kipande chochote kile kwenye mzigo huu, bali tutakutana tena kwenye mizigo mingine kama hii. Vortex Star WY ni jina nalotamba nalo mjini. Hivyo tafadhali sana usiache kucomment baada ya kuangalia mzigo huu, ili tukutunzie tabasamu lako mtu wangu. Inakubidi usiache kufuatilia E7Pass. Check description pale kuna maelekezo yote ya namna kuweza kutupata. Pia kama umemiss episode ya kwanza ya pili, kuna linki kwa ajili yako hapo description, au fanya uguse hicho kitufe kilichotokea upande wa juu wa simu yako. Utazicheki episode ya kwanza, ya pili na movie zingine kibao. Hii ni episode ya tatu na ni final moment of truth. Twende sambamba. Olivia hakuwa anajua kwa nini wanafunzi wananyoosha mikono na wanamuita muuaji. Detective akamuonesha kwamba ni kwa sababu ya hii simu ya Antoni iliyokutwa kwenye begi lako. Kwa sababu hiyo Olivia akapelekwa kwenye chumba cha mahojiano. Emeka ni mama yake Antoni. Amepatwa na hasira sana baada ya kujua Olivia alikuwa na simu ya mwanae. Anamshutumu Olivia, yawezekana yeye ndo kahusika kwenye kifo cha Antoni. Kwa nini awe na simu hii kwenye begi lake? Mama huyu alikuwa mkali misili ya simba jike aliyekosa mawindo. Headmistress ikabidi kumtuliza kwanza. Jamaa akasema, tafadhali mama, naomba umpe nafasi Olivia. Hivyo naombeni mtuache peke yetu. Mama yake Antoni na headmistress wakawa wametoka kwenye chumba cha mahojiano. Wakabaki watu wawili kwenye chumba cha mahojiano, detective na Olivia. Hapo angalau itampa nafasi Olivia ya kuweza kufunguka. Huyu mwamba anaitwa Detective David. Anamwambia Olivia kwamba sasa unaweza kuniambia kila kitu. Nitaweza kukusaidia kutoka kwenye hili janga kama ukinieleza ukweli. Ninafahamu wewe haukumuua Antoni. Tunatakiwa kuuthibitishia umma kwamba wewe haukuhusika kwenye mauaji ya Antoni. Tafadhali sana Olivia, niambie kila kitu kilichotokea hadi simu ya Antoni ikafika mikononi mwako. Kabla ya kuweza kumweleza detective kile kilichotokea, Olivia alivuta pumzi kwanza. Siku niliyoripoti kwenye hii shule nilienda kupata lunch na Antoni. Tukiwa kwenye stori zetu alipigiwa simu na mtu anayeitwa Fabio, lakini alipoiona namba hii alikata simu faster. Nikamuuliza kila kitu kipo sawa Antoni? Hakunijibu, alionyesha kuluzi concentration kabisa. Alichoniambia kwamba anahitaji kuondoka haraka kwa sababu hii sehemu sio salama kabisa kwake kwa sasa. Aliniomba nitoroke niende nje ya shule, atanielezea kila kitu kwenye eneo ambalo nilikutana naye siku ya kwanza. Alisema kuna maelekezo anataka kunipatia, hivyo yeye kuendelea kubaki pale shuleni haitakuwa salama kwake. Alinisisitiza sana nisimwambie mtu yoyote na nifanye kuwa siri ya kwamba nimetoka nje kwenda kuonana na yeye. Nilifanya kama jinsi alivyoniambia. Nilitoroka shule nikaenda kukutana naye sehemu ambayo alinielekeza yeye, lakini bado tu alionyesha ni mtu mwenye hofu sana. Aliniambia hana muda wa kunielezea mimi kila kitu, bali maelekezo yote yapo ndani ya simu yake. Aliniambia nataka aondoke akimbie hilo eneo, hataki kuisababishia familia yake matatizo. Alinikabidhi simu yake ikiwa ofu kwa sababu haikuwa na chaji. Aliniambia kwamba maelekezo ya sehemu atakapokuwa yapo ndani ya simu, hivyo nichajishe kwanza simu, ikishapata chaji nitasoma maelezo yaliyo ndani ya simu na nitaelewa kila kitu. Baada ya kufahamu kile kinachoendelea nitamtafuta kwa sababu maelekezo ya sehemu atakapokuwa yapo ndani ya simu. Sikuwa na uwezo wa kumzuia wala kufanya lolote kwa sababu nilikuwa na wasiwasi sana juu ya ule wasiwasi wake. Hakunipa hata nafasi ya kusema kitu, alimaliza kwa kunipa password ya simu yake, kisha akaniacha kwa namna hiyo nikiwa na hofu sana. Yalikuwa ni majira ya saa 10 PM tangu nilipotengana na Antoni kwenye lile eneo. Kesho yake saa 3 AM nikapata taarifa za kifo cha Antoni. Nilishtuka sana na sikujua kile kinachoendelea. Yeye aliniaga anasafiri kwenda mbali. Sasa nilishangaa kumkuta bafuni akiwa amefariki. Sijui hata alipatwa na nini maskini Antoni. Kutoka siku hiyo niliwasha simu ya Antoni leo na kuja nayo darasani. Nilihitaji kufahamu nini kimesababisha kifo chake, na hivyo ndivyo hadi ukaja ukipata simu yake kwenye begi langu. Jamaa akamwambia, pole sana Olivia kwa kumpoteza rafiki yako na kushutumiwa kwa mauaji yake. Nitahakikisha naithibitishia jamii kwamba wewe sio mhusika wa mauaji ya Antoni. Usijali Olivia, kwa haya maelezo lazima mhusika atapatikana. Olivia anasema kuna muda anakaa na tafakari, kwa nini Antoni hakusema nani ambaye amemfanyia hivi? Badala yake kifo chake kinakuja kuangukia kwenye miguu yangu. Bado moyoni nina maumivu ya kumpoteza rafiki yangu, lakini darasa langu linanishtumu kwamba mimi ndiye muuaji wa Antoni. Katika hii shule sina rafiki wala mtu wa karibu, wote wamenitenga. Moyoni mwangu nina maumivu ambayo toka nitoke tumboni kwa mama yangu sikuwahi kuyahisi, ila yote ninamwachia Mungu kwa sababu sina namna ya kuwathibitishia kwamba mimi sio muuaji.
Mwamba alimpa pole kwa mara ya pili Olivia na kumwambia kwamba hii simu ya Antoni itatumika kumpata huyo muuaji wa ukweli, kwa hiyo usiwe na hofu Olivia. Sasa kutoka chumba cha mahojiano tunarudi upande wa wazazi wa Antoni. Mume wake Emeka anaitwa Mr. Pablo. Huyu ndiye baba yake Antoni. Sasa kuna ugomvi umezuka kati yao. Emeka anamshangaa mume wake kwa nini hajali kuhusiana na kifo cha mwanae. Umeambiwa kwamba mwanao aliuawa, kwa nini upo kimya na haonyeshi jitihada zozote zile za kutafuta haki juu ya kifo cha mwanao? Yaani hata ujali, kama vile hakuna kitu kilichotokea. Hivi hauhisi hata huruma juu ya kifo cha mwanao? Mwamba anasema kwa hiyo baada ya kufariki ndio unaonesha kujali, si ndio? Yaani sasa hivi mimi ndio naonesha kwamba sijali. Kutwa unazunguka kutafuta haki ya kifo cha mwanao. Kwa nini unaonyesha kumjali sana kwa sasa? Kwa nini usingemjali hapo mwanzo? Nisikilize mke wangu, yameshatokea, fanya tumzike mtoto. Achana na masuala ya kufuatilia nani kamuua, nani kafanya nini. Tulisamini sana kazi kuliko kumsamini mtoto wetu. Kwa hiyo kama ni mtu wa kulaumiwa ni mimi na wewe. Na ndio maana unaniona mimi nimekaa zangu pembeni kwa sababu nimeshajua makosa yangu. Usimdanganye mtoto kwamba unamjali wakati akiwa amefariki. Yaani kama ungemjali hivi akiwa hai, hakika angejivunia kuwa na wewe mama. Unahangaika siku zote kumtafuta muuaji wakati wewe ndio muuaji. Emeka akasema hivi unajisikia kweli hayo unayoongea? Nimewekeza nguvu zangu katika kutafuta haki ya kifo cha mwanangu. Sasa kama ulizani kuniambia hivyo utanikatisha tamaa, umefeli. Sitauzika mwili wa mwanangu hadi nimpate huyo muuaji. Jamaa alimkata jicho hatari mke wake. Haya bana, sasa ni upande wa detective. Alitumia simu ya Antoni kufahamu nini kinachoendelea. Mtu wa mwisho kuchati na kuongea na Antoni alikuwa ni Fabio. Chatting zinaonyesha kwamba Antoni alikuwa anadaiwa 600,000 na Fabio. Maelezo pia yanaonyesha kwamba Antoni alikuwa anatumia madawa ya kulevya na hayo madawa alikuwa anayapata kwa Fabio. Ilifika wakati Antoni akiwa hana hela anachukua madawa kwa mkopo. Hilo deni likafika hadi 600,000. Sasa maelezo yanaonyesha kwamba Fabio alikuwa anamtishia maisha ya Antoni na ya familia yake kama asipolipa hilo deni la 600,000. Emeka alishangaa sana kwamba mwanangu alikuwa anatumia madawa halafu mimi sijui. Hii inamaanisha ni kwa kiasi gani nilikuwa mbali na mwanangu. Alijilaumu sana. Sasa maelezo yaliyo ndani ya simu hayaelezi exactly nani ni mhusika wa mauaji ya Antoni. Jamaa akasema inabidi afuatilie ajue huyu Fabio ni nani na anaishi wapi, anafanya nini. Je, ni nani alaumiwa juu ya kifo changu? Hayo ni maneno ya Antoni. Twende taratibu sambamba tutaelewa. Sasa baada ya kumfahamu vizuri Fabio ni nani na anaishi wapi, David ambaye ni mpelelezi wa kifo cha Antoni aliongozana na askari mmoja kuelekea eneo ambalo wanajua wanaweza kumpata Fabio. Plani na mipango za kuweza kumpata Fabio zilikuwa ziko vizuri kabisa, kwa sababu jamaa alimstadi Fabio kwa siku kadhaa kabla ya kuja kumkamata. Hivyo amekuja kwenye hili eneo akiwa anajua exact udhaifu wa Fabio. Alimkuta Fabio akiwa hajui chochote kile kinachoendelea. David akamuonesha picha ya Antoni akamwambia unamfahamu huyu? Ile jamaa kucheki ni picha ya Antoni alishtuka sana. Akasema hapana, mimi simjui huyo. Akataka kuchukua chupa kumpiga detective akamwambia umechelewa, cheki mzigo wa hapa kiunoni. Fabio akawa hana ujanja tena. Hivyo plani za kumkamata huyu jamaa zimetiki, wakaondoka naye. Sasa kama kawaida waliingia kwenye chumba cha mahojiano. Detective anaonyesha kumfahamu sana Fabio hadi jamaa anasema usijikute unanijua sana. David anasema najua unafanya haya yote kwa ajili ya sister yako asome. Pia ninafahamu hii biashara ya kuuza madawa ya kulevya sio ya kwako. Kuna mtu ambaye amekuwa akikutumia wewe kuuza madawa ya kulevya na umefanya hivyo sio kwa kupenda bali ni kwa ajili ya dada yako, si ndio? Kama utaniambia ukweli juu ya kifo cha Antoni, nitahakikisha ulinzi kwa dada yako na huyo jamaa hatampata kabisa. Pia nitahakikisha dada yako anasoma vizuri kabisa. Chukua muda kufikiria haya niliyokuambia, alafu tutaendelea kesho. Sasa siku iliyofuata alimfanya Fabio kuwa rafiki, kwa sababu hafanyi haya yote kwa kupenda yeye. Kuna jamaa huwa anatishia maisha ya dada yake kama asipofanya hii biashara. Fabio anampenda sana dada yake, ndo maana amelazimika kufanya hii biashara. Jamaa akaanza kusema huyu mtu unayedili naye ni hatari sana, nihakikishie kwanza usalama wa maisha ya dada yangu kama nitakwambia. Huwa sirudi nyuma katika promisi zangu, hivyo tafadhali niambie kila kitu kuhusu kifo cha Antoni na huyo jamaa. Stori yenyewe ni hii hapa. Kuna siku ambayo nilikuwa mtaani mimi na rafiki yangu, tulishangaa kumuona Antoni akiwa anakimbia, kwa sababu Antoni alichukua madawa kwa mkopo. Huyo bosi wangu alisema kwamba popote tutakapomwona Antoni tumpeleke kwake. Alionyesha dharau kubwa sana kwa kulipa 50,000 kati ya 600,000. Mara kwa mara Antoni alikuwa anaomba tumuongezee siku. Sasa bosi alichoka kabisa, akatuambia kama tusipompeleka Antoni kwake maisha yetu yatakuwa hatarini. Tulipokutana na Antoni alituomba tumuongezee tena kama siku kadhaa. Tukamwambia aende akaongee na bosi ili amuombe kuongezewa hizo siku. Hatukuwa na jinsi, ikabidi tumpeleke kwa bosi aende akaongee naye. Sasa kwa upande wa huyo bosi ni jamaa hatari sana, anajishughulisha na Wa madawa ya kulevya na hana mchezo kabisa kwenye biashara zake. Siku zote huwa anajificha nyuma ya Fabio. Hataki kabisa mtu kufahamu uhalisia wake. Kila anayefahamu kwamba yeye ni nani huwa anauawa. Huwa anawaambia vijana wake kwamba mtu yoyote atakayefahamu mimi ni nani, huyo anastahili kufa. Sasa Antoni alikuwa analetwa kuonana na huyu bosi ili aje amwambie hela yake anamlipa lini. Sasa ile Antoni kuingia alikutana na moshi mkali sana. Wakati wake amepiga magoti mbele ya huyo bosi asiyemjua. Ile kunyanyua macho ni baba yake bwana Mr. Pablo. Akamwita kwa kushangaa, baba. Jamaa alipoona Antoni amemfahamu huyu mzee akamweka nyundo ya kichwa. Mr. Pablo hakuamini kwamba amemuua mwanae. Kwa hasira zaidi alimiminia risasi nyingi sana huyo kijana aliyempiga nyundo ya kichwa Antoni, lakini hakufanya makosa kwa sababu alifuata maagizo ya bosi. Mtu yoyote anayejua uhalisia wa Mr. Pablo lazima afe. Kwa hiyo walibaki pale Mr. Pablo na Fabio. Baba amemuua mwanae kutokana na matendo anayotenda. Kwa hiyo hivyo ndivyo kilivyokuwa kifo cha Antoni. Fabio alilia sana kwa kumpoteza rafiki yake. Mr. Pablo naye alilia sana kwa kumpoteza mwanae wa kipekee Antoni. Jamaa anamaliza kusimulia, detective anamuuliza, umesema kwamba Antoni alimuita baba? Fabio akasema ndiyo, nilisikia kabisa namuita baba, lakini nilichelewa kumwambia rafiki yangu asimuue Antoni. Yeye hakuwa na makosa kwa sababu alifanya kama jinsi ambavyo bosi huwa anaagiza. I say ni kitu ambayo haiwezi kuaminika kabisa. Kwa hiyo Mr. Pablo amemuua mwanae. Detective ikabidi sasa ampigie simu fast Emeka ili aje apokee taarifa. Maza huyu hakuamini kabisa kwamba mume wake anaweza kuhusika kwenye kifo cha mwanae. Fabio anasema nilichokisema mimi ni ukweli mtupu. Nimefanya kazi na Mr. Pablo kwa muda mrefu sana, lakini sikuwahi kufahamu kama ana familia, na hata hivyo sikujua kwamba Antoni ni mwanae. Ili kuficha ushahidi aliniambia ni uchukue mwili wa Antoni nikauweke nje ya shule anayosomea. Ili kutengeneza scenario ya ajali nikaweka mwili wa Antoni bafuni. Emeka alilia kwa uchungu sana. Sasa kwa sababu ushahidi wanao walienda kumkamata Mr. Pablo. Hakuna aliyeamini kwamba kifo cha Antoni kitakuja kurudi kwenye familia yake. Je, ni nani atalaumiwa juu ya kifo changu? Ni maneno ya Antoni kabla ya kuzimwa kama mshumaa. Emeka alilia sana na asiamini hichi kinachoonekana, lakini huo ndio ukweli halisi. Chanzo cha kifo cha Antoni ni baba yake mzazi. Taratibu za kuzika na kuaga mwili wa Antoni zilifanyika. Alianza mama kuweka maua juu ya nyumba ya milele ya mwanae, ndipo ndugu jamaa na marafiki nao wakafata kuweka maua. Wanadarasa wakiongozwa na Emiliana walimwomba msamaha sana Olivia. Wamempitisha binti mdogo katika wakati mgumu sana kwenye maisha yake. Baada ya kumfahamu nani mhusika mkuu wa kifo cha Antoni, wanadarasa waliacha kumtenga Olivia bali wakaanza kushirikiana naye. Katika hatua za kuweka maua kwenye nyumba ya milele ya Antoni, Olivia alikuwa ni mtu wa mwisho. Alifikiria mengi na alikumbuka hata siku ya kwanza alipokutana na Antoni. Siku moja katika maisha yangu ilikuwa ni yenye furaha sana. Niliona nuru machoni kwako toka siku nilipokutana na wewe, lakini wanadamu wameamua kunizimia nuru hiyo. Hakika daima nitakukumbuka sana Antoni. Nimelaumiwa sana na nikasemwa sana juu ya kifo chako. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu yu nami. Amesaidia tumemfahamu mhusika mkuu wa kifo chako, rafiki yangu wa kipekee. Katika siku zote nitakazoishi hapa duniani, nitaishi nikikukumbuka sana Antoni. Uwe na pumziko la milele lililo jema. Hayo yalikuwa ni maneno ya Olivia akimkumbuka sana Antoni. Akamaliza kwa kuweka ua juu ya nyumba ya milele ya Antoni. Na hivi ndivyo naimaliza kwako A Moment of Truth. Mwisho wa kitu kimoja kinaanza kitu kingine chapa kipya kabisa. Huu ni mzigo wenye story tamu sana. Baada tu ya kumaliza Moment of Truth nitaruka na huu mzigo. Ni story ya mabinti wawili mapacha. Wamekuwa bila kutambuana kwamba wao ni ndugu, hadi pale pacha mmoja alipofariki na kuanza kumsumbua kwenye ndoto ndugu yake ili alipe kisasi juu ya kifo chake. Ninakusihi usiweze kucheza mbali na channel ya E7Pass. Ulikuwa nami mwanzo mwisho Vortex Star IWI. Utaweza kutisha sana mtu wangu kama ukicomment, ukasubscribe pia ukashare. Uwe na wakati mwema na tukutane tena kwenye hii movie. Bye.